Amen. Yesu apewe sifa. Ninamshukuru Mungu kwa ajili yako wewe unayesikiliza mafundisho haya wakati huu. Tunaenda kujifunza somo ambalo la kwanza ambalo linasema jinsi ya kuombea mtu aliyeko mbali au jambo lililoko mbali na wewe. Naposema kuombea mtu aliyeko mbali au jambo, inaweza ikawa ni duka lako, shamba lako, watoto wako, rafiki, mwenza wako aliyeko mbali na wewe, yuko safarini, masomoni, hospitalini na kadhalika. Pointi ya kwanza unapomwombea, angalia kiwango chako cha imani. Kiwango cha imani ndicho kinachoamua muda wa jambo kutokea. Kwa ukiona imani yako kwenye hicho kitu ni imani yako ni ndogo, basi jua kwamba utatumia muda mwingi kuliombea hilo jambo mpaka litokee. Sawa? Na hapa ndipo watu wengi tunapofeli. Unaombea jambo ambalo imani yako yenyewe inakuambia kwamba hili jambo ni zito, halafu unachukua siku moja kuliombea, utaferi. Unaombea mtu ambaye labda anapitia changamoto kubwa, na imani yako inakuambia kabisa hiki kitu anachokipitia ni kikubwa, unaombea dakika siku moja au muda mfupi, utaferi. Kwa hakikisha unaangalia kiwango cha imani yako kinatazamaje hiyo shida au kinatazamaje hilo ombi au hilo hitaji. Kitu cha kwanza. Kitu cha pili, focus na Baba Mungu kwenye kuliombea hilo jambo. Kwa nini focus na Mungu? Mungu yuko kila eneo, yuko kule aliko huyo mtu. Kwa utakapo focus kuomba kwa Mungu, Mungu ataintervene kule kule alipo, atashughulika naye huyo mtu pale pale alipo, au hilo jambo pale lilipo. Shida unakuwa una lose concentration kwa Mungu, unaanza kufocus na huyo mtu. Wewe focus na Mungu kwanza. Hakikisha unapoomba, omba mbele za Mungu, kuwa meditate mbele za Mungu. Na ili uweze kupata msaada mzuri wa kufocus mbele za Mungu, lazima kabla hujaomba umeshaangalia imani yako. Hivyo lazima upitie zile stage za kuombea mambo, kwamba chukua neno, litafakari, mtafakari Yesu, tafakari ukubwa wa Mungu, hivyo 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 mpaka pale ambapo utakapopata mpenyo wa kusogea mbele za Mungu, kulibeba, kulipeleka hilo ombi lako. Tuko pamoja. Na unapoliombea, maana unasema Baba Mungu, ninakuja mbele zako kupitia jina la Yesu kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Nimemleta huyu fulani, msaidie. Nimeleta jambo hili lililoko mbali, lisaidie. Hivyo. Kwa unapoanza kuomba sasa, tunaingia hatua ya tatu. Kaa mkao elekezi. Roho Mtakatifu atakwambia labda nyosha mkono, elekezea mkono huko kwenye hilo jambo, au kaa mkao fulani unapoliombea, nyosha mikono upande fulani. Hivyo vyote fanya. Usiposikia maelekezo yote, we focus tu na pointi ya pili kwamba we nenda tu muombe, omba kwa Mungu, peleka hilo hitaji lako mbele za Mungu. Kitu cha nne, dadavua ombi lako mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakikisha umeomba, umegusia kila eneo ambalo unasukumwa ndani kuligusia kuhusu huyo mtu aliyeko mbali au hilo jambo lililoko mbali. Pointi ya tano, hakikisha umeona matokeo. Yaani unapokuwa unaendelea kuliombea unadadavua. Sasa inawezekana ikachukua kulingana na imani unavyoiona ndani yako. Umeomba siku ya kwanza unaona bado. Unaendelea kudadavua, maana yake unaendelea kuomba siku ya pili, ya tatu, ya nne. Labda ni changamoto ambayo ni nzito, ambayo imani yako haijakupa uhakika siku hiyo kwamba imetimia. Haujapata matokeo. Yaani hakikisha, ninaposema hakikisha umeona matokeo, maana yake umeombea jambo, si ndio? Umeombea kitu, umeombea huyo mtu. Siku ya kwanza imani yako ikakwambia haujapata uhakika, maanake imani yako bado haioni kama kuna mpenyo wa ombi hilo, haioni kama kuna kutokea kwa jambo, hajapata uhakika, hujapata uhakika ndani ya moyo wako. Tunasema endelea kuomba mpaka uone uhakika wa matokeo. Hakikisha umeona matokeo. Hakikisha umeona matokeo, maanake unapokuwa unaliombea jambo, angalia moyoni, angalia pia matokeo nje, angalia ndani yako na nje yako. Ndani angalia amani, sauti, unasikia nini? Mungu anakusemesha nini?
Angalia pia ndoto. Mungu anakupa ndoto gani? Utulivu moyoni, uhakika, amani. Kwa hiyo yamkini unaombea kitu fulani au unamwombea mtu ambaye bado huoni, unazidi kuona kwamba hapa hapana, bado hauoni uhakika wowote ndani. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Ndio hapa sasa tunasema kwamba tutakuja kuangalia mifano yake. Sawa. Sasa yamkini umeomba labda siku kadhaa, muda fulani, ukaona mpenyo, ukaona uhakika, Mungu akakuletea aidha sauti au somo au neno ambalo linakupa uhakika kwamba jambo limekuwa, huyo mtu amepokea muujiza wake. Si tunatakiwa ufanye maombi ya shukrani na umtukuze Mungu kwa kutenda. 7, fuatilia ombi sasa. Sawa. Lakini hii pointi ya 7 tunaweza tukasema kwamba tunaweza tukaingiza kwenye pointi ya 5. Unapokuwa unahakikisha kuhakikisha umeona matokeo, ndio unapokuwa kufuatilia ombi. Nitakuonyesha pia hii mifano yote kwenye Biblia. Tuanze na mfano wa kwanza. Sawa. Tuko pamoja? Tuanze na mfano wa kwanza. Mfano wa kwanza unatoka kwenye Mathayo 8:5-13. Katika huu mfano tunapata kumwona akida akienda mbele za Yesu kumwomba Yesu amsaidie mtumwa wake aliyekuwa anasumbuka na ugonjwa. Akida alipoenda mbele za Yesu, hii tunasema kwamba ni alifocus na Baba Mungu au alifocus na Yesu. Sababu tunaposema Baba Mungu kwenye Yohana anasema kwamba aliyeniona mimi amemwona nani? Baba. Kwa Yesu na Baba ni kitu kimoja. Kwa tunasema alifocus na Yesu. Alipofocus na Yesu, Yesu akaanza kumweleza shida yake. Manake mkao aliokaa mbele za Yesu, mkao elekezi, manake alifocus na Yesu. Hakutazama ukubwa wa shida ya kule ya yule mtu, alitazama Yesu kwanza. Akaanza kudadavua ombi lake, pointi ile ya 4. Akamwambia Bwana, kuna huyu mtu naomba umponye. Sasa Yesu akatoa sauti yake. Tunaposema kwamba pointi ya 5, hakikisha umeona matokeo. Maanake Yesu, matokeo haya ya ombi lake, alisikia sauti ya Yesu. Yesu akamwambia, nitakuja nifanyeje? Nimponye. Tunarudi kwenye ile pointi ya kwanza, angalia kiwango cha imani yako. Kwa sababu Yesu anaweza akakwambia neno ukashindwa kumwamini, au akafanya jambo ukashindwa kuona kukubaliana na yale majibu yako. Kwa sababu Yesu anaweza akajibu moja kwa moja, akatuma neno, ndoto au nini hivyo. Kwa mwingine inawezekana ndoto isikupe uhakika bado. Imani yako bado isijengeke. Kwa sababu imani ndio inayofanya matokeo ya Mungu yadhihirike. Kwa nini? Kwa sababu imani ni majibu ya kiroho. Kwa unapoona uhakika dhahiri, manake tayari hicho kitu kitatokea. Usipoona uhakika, manake Mungu hafanyi. Imani ni kama koki ya maji. Unapoona uhakika, manake umefungua, maji lazima yatatoka, iwe isiwe, maji yatatoka tu. Kwa unapoona uhakika, manake umefungulia koki ya muujiza, lazima kitu kitokee. Kwa yule jamaa imani yake aliona kwamba hapana, imani yangu mimi ni kubwa. Wewe tuma tu neno, sema tu neno, hautakiwi kuja kwangu. Kwa hiyo sio kila mtu anaweza akawa na imani hii kwamba Yesu amekwambia kitu fulani kwamba hiki huyu mtu amepona, ukaamini. Mwingine unakuta bado, lazima Yesu afanye kweli mtu aone. Kuna imani zingine hazitaki kusikia, zinataka kuona. Kwa angalia pia imani yako ipoje. Kwa huyu mtu yeye kiwango chake cha imani kilikuwa ni cha kusikia, akisikia tu yeye anaaminigi. Kwa hiyo hivyo, kwa hizi pointi zote 7 akawa amezifanyaje? Ameziobey. Pointi ya 7, alifuatilia ombi lake. Aliporudi nyumbani akakutana na watu, wakamwambia Bwana, kile kitu kimeshatokea. Na alipouliza muda akakuta ni ule muda ambao Yesu alimwambia kwamba mtoto wako amepona. Akawa amepokea muujiza. Kwa huu ni mfano wa kwanza unaokuonyesha jinsi ya kumwombea mtu aliyeko mbali. Sawa? Kwamba angalia kiwango cha imani yako, kinakupa kiwango chako ndicho kitakachokupa muda. Pili, focus na Baba. Ombea, mwambie Mungu, focus na Mungu. Mweleze Mungu shida. Mwambie Mungu shida. Mwambie shida ni nini. Mungu unataka afanye nini? Kaa mkao elekezi.
Sawa, unaposema mkao elekezi, aidha Mungu yamkini Mungu atakwambia nyosha mkono, elekeza huko au whatever, fanya. 3, 4, dadavua ombi. Mwambie Mungu vile Mungu anataka fanya. 5, hakikisha umeona matokeo. 6, shukuru na mtukuze Baba kwa kutenda. 7, fuatilia ombi. Fuatilia majibu ya maombi yako. Tuangalie mfano wa pili wa Eliya. Eliya alipokuwa anaenda kulipotokea shida ya mvua, baada ya kuomba na mvua ikakata miaka 3, alirudi mbele za Mungu kuomba, kuombea watu. Sasa ni kama wewe kwenda kuombea nchi au kwenda kuombea watu fulani au mtu fulani. Sasa angalia Eliya alichokifanya. Eliya, cha kwanza, imani yake ilikuwa ni kubwa. Cha pili, huyu baba yetu au babu yetu wa imani, nabii, alifocus na Mungu. Yaani yeye shida hakuangalia ukame, alifocus kumwambia Mungu. Tatizo tulilo nalo watu wengi, tunapokuwa tunaombea watu au tunapokuwa tunaombea watu walioko mbali au mambo yaliyoko mbali, tunaangalia ule ukubwa wa shida. Tunashindwa kufocus, kuelekeza akili zetu mbele za Mungu. Wewe unaelekeza akili zako zote kwenye hiyo changamoto, kitu ambacho kinafanya Mungu ashinde kukuelewa na Mungu asikupe hitaji lako. Kwa Eliya yeye hakufocus na ule ukame, hakufocus na vitisho vya Yezebeli. Yeye alifocus na Mungu kumwambia shida. Hata wewe leo unapokuwa unamwombea mtu shida, kitu, focus na Mungu kwanza. Sawa? Kwa Eliya akapiga magoti yake kama mkao elekezi, akaanza kudadavua maombi yake kwamba Mungu nipe mvua. Sasa alipokuwa anadadavua ombi lake, mara ya kwanza alipoanza kufuatilia ombi, hakuona jibu. Sasa sikiliza, alifuatilia maombi yake na hakuona majibu. Tunaposema hakuona kwa macho, ni kama wewe ambavyo unaweza unaombea jambo au unamwombea huyo mtu aliyeko mbali, usione majibu ya papo kwa papo. Sasa kuna mwingine hataona majibu na ataamini na imani yake itamtuma kwamba hiki kitu kimekuwa. Lakini Eliya alivyochunguza ndani kwenye zile ishara zote hakuona uhakika. Manake alirudi pointi ya 5 ya kuhakikisha ameona matokeo. Hakuona matokeo, akaendelea kuomba. Ni kama wewe ambavyo unaweza kuombea jambo, unamwombea mwenza wako. Siku ya kwanza yuko labda yuko mbali, unasikia taarifa ambazo sio nzuri. Siku ya kwanza hujaona matokeo. Hakikisha unarudia tena. Maana endelea kufuatilia ombi, endelea kuomba. Kwa Eliya aliendelea kulifuatilia ombi lake, alifuatilia ombi lake siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Hivyo ni kama kufuatilia, lakini yeye hatusemi kwamba alifuatilia siku kadhaa. Biblia inasema kwamba aliomba mara 7. Sasa tunaposema mara 7, sisi tunaweza tukatem kama ni kama siku kadhaa au muda kadhaa au majira au masaa kadhaa. Sawa. Kwa hiyo alipokuwa anaomba akafuatilia ombi lake siku ya kwanza hajaona matokeo, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, mpaka alipoanza kuona, alipomtuma mtumwa wake akaona kuna wingu mahali. Jamaa akamwambia, bwana, kuna mvua kubwa inakuja, nasikia mvua kubwa. Sasa iko hivi, yamkini unaweza ukamwombea mtu sawa aliyeko mbali yako, ukaona tu matokeo kidogo. Kwa mfano, unaombea ndoa ya mtu ambaye inasumbua, akaanza kuambia, leo amenipigia simu bwana hivi na hivi, ukaanza kuona tu kama tu matokeo kidogo. Wewe unatakiwa ufanye amplification, yani uamplify hilo kile unachokiona kiroho, uone ukubwa kwamba Mungu ameshatenda. Sawa. Kwa utagundua hapa kuna process kadhaa za kuona matokeo. Kwa Eliya alipoona akaamini kwamba okay, imani yake ikaona kwamba sio tu wingu, ninaona mvua kubwa. Hiki ndo point sasa nyingine. Hakikisha unapoomba, sio kwamba Mungu atafanya papo kwa papo utaona muujiza. Yamkini Mungu atatoa dalili kidogo. Tuombea jambo utaona kuna tudalili kidogo. Anza kufanya kukuza ile dalili. Sema Mungu umeshafanya. Amini ndani ya moyo wako kwamba hiki kitu kimeshakuwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa leo tutaangalia tu point hizo, hiyo mifano miwili ambayo imetuelekeza kwenye ukubwa au kwenye somo letu la kwanza. Acha nimshukuru Mungu kabla tujaingia kwenye somo letu la pili. Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya somo hili.
Yesu apewe sifa. Leo tutaenda kujifunza jinsi ya kumwombea mtu usiyemjua au jambo usilolijua ambalo hujai kuliona. Kwa mfano, mpo kwenye vikundi vya maombi, rafiki yako akakushirikisha, bwana muombee fulani, sawa, muombee rafiki yangu, hivyo. Au kuna mtu amekuja, labda wewe ni mtumishi, anakwambia naomba muombee labda mume wangu ananisumbua na anachepuka, ameniacha, amefanya hivi. Hujai kumuona huyo mke, labda yamkini hata huyo mwenyewe unayeongea naye hujai kumuona. Kama hizi huduma ambazo tunazifanya, unamwombea mtu, mume wake anafunguliwa au anapata muujiza, au yule mtu ambaye alikwambia umuombee hujai kumuona, na wala huyu yeye mwenyewe huyo unayemwombea hujai kumuona. Unafanya fanyaje mpaka anapata muujiza? Leo tunaenda kuombea hivi. Sasa somo letu limegawanyika kwenye pande mbili. Upande wa kwanza ni pale ambapo yule anayekuambia shida unaweza kuongea naye, sawa. Hafu upande wa pili ni yule ambaye anakuambia hiyo shida hawezi kuongea naye. Mfano, mimi na wewe hivi, mfano umenipigia simu, si ndio? Wewe naweza nikaongea na wewe, ninakumudu manake. Halafu kuna ile hali ambayo mpo kwenye kongamano au mpo sehemu ya watu wengi, mtu anakuambia tuombee jambo fulani ambalo ulijua au hujawahi kuliona, au mtu fulani ambaye humjui, lakini huyo mtu anayekwambia huwezi kuongea naye wala huwezi kumuona, unafanyaje? Sasa kitu cha kufanya, kitu cha msingi cha kufanya, endapo yule mtu ambaye anakuambia shida unaweza kuongea naye, unatakiwa ufanye kitu hiki. Unatakiwa uhakikishe unachukua, una download matokeo. Yaani wewe si unakuwa unaamini kwamba hiki kitu Mungu anakiweza, Mungu wangu ninayemwabudu anakiweza, si ndio? Chukua matokeo ndani yako, maana imani yako, muhamishie kwanza ule mtu imani yako ulionayo, asiwe na mashaka, yaani aamini kama unavyoamini. Akishaamini kama unavyoamini, Mungu wako atamsaidia yule mtu ambaye mwenye shida. Na ndio maana ni hatari sana kusali kwenye kanisa ambalo humwamini mchungaji wake. Yaani wewe mfano wewe uko kwenye hii huduma ya Pius Company au Yesu Duniani Ministry, hafu wewe huniamini mimi au unanidharau mimi. Mimi nakwambia hata kama nitakuombeaje, huwezi ukapata matokeo. Wenzako atashuhudia. Wenzako atasema nimemwona Mungu hivi na hivi. Lakini wewe ambaye upo muda mrefu kwenye huduma, huwezi ukamwona Mungu. Kwa sababu gani? Hujaniamini mimi. Yaani usiponiamini mimi unayeniona, Mungu wa madhabahu unayemtumikia hawezi kukusaidia wewe. Na ndio maana ni hatari usiende kwenye kanisa lolote au usisali mahali popote ambapo humwamini mchungaji wa lile kanisa. Si unanielewa? Yaani wewe unaposhinda kuamini mwenye madhabahu, yaani unaposhinda kuamini anayesimamia ile madhabahu, maanake Mungu wa ile madhabahu hawezi kukusaidia hata iweje. Hata iweje. Ndio maana hata Yesu ukisoma kwenye kitabu cha Marko, kuna mahali pengine alienda kufanya miujiza, lakini kwa sababu wale watu hawakumwamini Yesu, hata yule ambaye, yani hata Mungu ambaye Yesu alikuwa amembeba, ile miujiza aliyokuwa nayo haikuwasaidia. Sio kwamba yamkini hawakwenda kumwambia Yesu awaponye, yamkini walienda, lakini kwa sababu hawakumwamini Yesu mwenyewe, hawakuona Mungu wa Yesu akiwatendea. Kwa hata unapoenda kwa mtumishi kwenda kusali mahali, hakikisha unamwamini kwanza yule mtumishi. Na ndio maana ndio hatari sasa nyingine iliyopo, endapo yule mtumishi sio sahihi. Kwa ni lazima uombe Mungu akuunganishe na mtu sahihi. Kwa unapoenda kwenda kwenye madhabahu au unapokutana hii scenario ya kuombea mtu ambaye humjui, unaambiwa mtu ambaye humjui hujai kumuona, hakikisha kwanza unamjenga imani yule ambaye anakwambia hiyo shida. Mwambie Bwana, inawezekana, usiogope, Mungu atamtendea, Mungu atafanya, Mungu anayemwabudu. Kwa hakikisha unamjenga imani kwanza, mjenge, mjenge, mjenge imani yule mtu. Akishaamini kwamba ndio mtumishi naamini itakuwa, au ndio ninaamini jamani, hiki kitu kama ulivyosema Mungu atafanya. Basi Mungu wako wewe unayemwabudu, anza sasa kumwambia, focus sasa na Mungu sasa. Rudi, anza kumwambia Mungu. Mwambie Mungu, tukuka kwenye hili jambo, onekana, tenda, fanya hivyo. Anza kudadavua maombi yako. Rudi kwenye lile somo la kwanza, kumwombea mtu ambaye unamjua. Sawa. Kwanza kudadavua zile pointi zote, utaona matokeo. Tuko pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ikitokea kwamba yule mtu ambaye anakwambia humjui, huwezi ukamjenga imani, unafanyaje? Hapa sasa ndo tunakomaa sasa, sawa? Yule mtu anayekwambia hujui, angalia mzigo ndani ya moyo wako. Mungu anakwambiaje? Ameachilia mzigo ndani yako kuliombea hilo jambo. Sababu kama Mungu hataachilia mzigo ndani yako, lile jambo likakaa ndani ya moyo wako, hautaweza kulipima kwamba hili jambo nalimudu au silimudu. Ndio pale mtu anasema, bwana Mungu atafanya bwana. Maana yake huna mzigo wa kuliombea hilo jambo. Kwa cha kwanza tafuta mzigo. Yaani mpo kwenye kundi la wengi mkashirikisha jambo. We tafuta portion yako kwenye ile ombi. Unasukuma uombeje? Yaani una mzigo kwenye eneo gani? Sawa. Kwa sababu iko hivi, cha kushangaza ni kwamba mnapokuwa kwenye kundi la watu wengi mkiwa mnaomba, si kwamba Mungu atawapa mzigo sawa. Kila mtu Mungu atammegea mzigo kwenye eneo lake. Yaani lile ombi Mungu ataligawanya vipande, ni kama chungwa. Lile ombi ni chungwa, maana yake Mungu atakugawia wewe ka portion fulani, atakupa wewe mzigo fulani, hivi na vile hivyo. Lakini kuna mmoja ambaye alitoa lile ombi, Mungu atampa mzigo zaidi ya ninyi. Kwa wewe ambaye umepewa ombi, fanyia kazi kiponti chako, kipeleke kwa Mungu sasa. Anza kumwambia Mungu, kuna hiki, kuna kile, kuna hivi. Fanya, fanya. Kwa maana yake utarudi kwenye zile pointi za kwanza, jinsi ya kumwombea mtu aliyeko mbali. Kwa utakuwa unaomba, utakuwa unaomba, utakuwa unaomba, hivyo, hivyo, hivyo. Ule mzigo wako ukiisha, mtukuze Mungu, msifu Mungu, hivyo. Labda kama Mungu atakwambia sauti kwamba nimekwisha watendea, nimefanya. Kwa mfano, ukisoma kwenye Matendo ya Mitume 12, tunapata habari za Petro alikiwa gerezani. Watu walikuwa wako kwenye chumba wanaomba. Sawa. Petro yuko kule gerezani. Watu wako huku wanaomba. Sawa. Kwa hiyo nadhani kama na ungekuwepo mle ndani, ombi letu kubwa lingekuwa kwamba Mungu mtoe Petro wapi? Gerezani. Kwa lile ombi la Mungu mtoe Petro gerezani, Roho Mtakatifu akaenda akasambaza lile ombi, akagawa portion kwa kila mtu. Utakuja kuelewa baadaye. Kwa Roho Mtakatifu aligawa portion, yani kila ombi linapotolewa kwenye kikundi au kwa watu, Mungu huwaga anagawa portion kwa watu tofauti tofauti. Kwa Mungu alimgawia labda alimgawia fulani kipointi fulani, akamgawia fulani kipointi fulani, fulani kipointi fulani. Kwa wakaanza kuomba sasa, kila mtu anaomba, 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 anaomba. Kwa hiyo Mungu akamtoa Petro gerezani kwa njia ya ajabu, akatuma malaika akatoka. Sasa uamini kwamba kila mtu alikuwa amepata portion yake. Wakati yule binti ameenda kufungua mlango, Petro ametoka. Cha kushangaza, kuna watu ambao walikuwa hawajamaliza portion zao, hawakuamini kwamba kweli Petro ametoka. Tuko pamoja. Kwa iko hivi, kwenye uombaji wa makundi mengi, kuna mmoja wenu katika kuomba kwenu Mungu atamwambia hiki kitu nimekwisha kufanya. Ndio pale sasa mnaanza kugombana. Mbona wewe uombi? Mbona wewe ufanyije? Mbona huna mzigo na hili ombi? Kumbe mwenzako kashaona kwa Mungu kashafanya. Ninyi tu hamjamaliza portion zenu za uombaji. Kwenye uombaji wa vikundi kama hivi, kila mtu anapata portion yake, anapewa portion yake. Sasa swali, wewe unapokuwa unaomba kwenye vikundi, unapewa portion gani? Tuko pamoja. Kwa utakapomaliza portion yako na ukamwamini Mungu, automatic tu Mungu anafanya. Muujiza unatokea. Kwa hiyo